Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Rayvanny Vanny Boy, nyama mnyamwezi, bado uko Italy,
Yep. Fransa.
Ufaransa, bado uko kule,
Bado yuko kule. Nahisi walisema kwamba kama mwezi mzima, kwa sababu kipindi anapiga hesabu za kwamba nimetumia milioni 3 kila siku na leo ni siku ya ngapi, nimeshatumia karibia milioni 30. Nilikuwa tarehe 17. Anasema toka tarehe 7 nimefika hapa mpaka leo tarehe 17 nimeshatumia karibia milioni 30 kwenye swala la hoteli. Kwa hiyo akasema kwamba natakiwa niishi nikae siku 30. Kwa bado sana yuko kule. Mpenzi wake amesharudi nyumbani Paula, lakini yeye yuko kwenye utafutaji, ni harakati za kutafuta pesa, kutafuta maisha. Jiulize, yaani hapo anatumia pesa lakini bado anatafuta pesa. Ushaona hiyo? Yaani hapo unakuta anajenga, hajaanza kuingiza pesa yoyote mpaka aliko kule, lakini anatoa pesa.
sawa,
Kwa hiyo kama siku 30 zikija kukata, maana yake atakuwa ametumia milioni 90. Milioni 90 bila kuingiza chochote.
bila kuingiza chochote.
Ndio ujue sasa mtu anafanya investment. Yaani mtu anawekeza hela ili apate pesa. Kwa hiyo milioni 90 anajua kwamba baada ya hapa huu mchezo ukishatiki huu ambao naufanya milioni 500 hii hapa au milioni 400. Kwa ndio hivyo, kwa mfano tuseme tu ile pesa ambayo alipewa milioni 200 si 230 msimu la baha. Kwa hiyo unaona huenda kwa kipindi fulani alikaa aliinvest muda wake na pesa zikatumika, lakini mwisho wa siku mtu anaanza kuingia hela siku zote. Kijana yuko kule anapiga kazi kama kazi, anaendeleza maharakati kama siku zote
Sasa Rayvanny bwana kupitia akaunti yake ya Instagram anasema kwamba akiwa kule kule anasema wacha nidondoshe ngoma ya Bill Gates special kwa watafutaji wote duniani. Akasema kwamba asilimia 99 imeshakamilika.
ngoma. Kwa maana yake kikubwa ni ku drop out, ni kushusha tu, watu waweze kuenjoy, wapate vibe, wafurahie. Bakhresa imeshatoka, inazidi kukimbiza YouTube kule sasa hivi. Kwa hiyo inabaki Bill Gates yenyewe itoke, watu waendelee kuenjoy kama kawaida. Kuachia mtu magoma, tukavyoamua tu, piga kazi, piga kazi, achia ngoma, mambo yaende kama kawa kama dawa.
Sasa kwamba lakini sisi tunachojua Bill Gates ni matonge. Kwa hiyo hiyo nyimbo inahusu matonge au
Bill Gates.
eti matonge?
Kabila.
Kwa sasa kwamba kwanza hapo ni cheke, tusubiri nyimbo ya Mo Dewji. Afu najua hii ni fursa. Akitokea mtu akaimba hata kuhusu Mo Dewji, Mo Dewji anaweza akampa chochote. Kwa sababu Mo Dewji kwanza anapenda mitandao.
Kwani Bill Gates ametoa? Unaweza kaimba lakini usinanili, usipewe chochote. Aliimba Tunda Man ndo alishamshirikisha Bill Gates kwenye ngoma, nani Mo Dewji kwenye ngoma yake. Na Mo Dewji akaimba. Na kwa sababu alikuwa ananiambia mambo ya Simba Simba nini. Unaweza kaimba lakini usipate.
Sasa kwamba 4 kama inadidimizwa fulani hivi. Hasa kwamba hawataweza bro, subiri uone balaa la 4 kesho. Kwa sababu kwamba Rayvanny na Diamond wana fan base tofauti, wana style tofauti na audience approach. Kwa sababu kwamba hii hapana, mashabiki wa WCB ndo wale wale. Wasema kwamba lakini kitu kama mashabiki wa WCB, hakuna kitu kama mashabiki wa WCB. Hayo ni mambo ya Instagram, lakini ukienda kwa muziki kila msanii ana aina yake ya mashabiki, ndo numbers wanatofautiana. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Rayvanny wanatoka WCB. Ni kweli kabisa, kila mtu ana fan base yake yeye, lakini pia ana fans. Kwamba kweli kila mtu ana fan base yake, lakini fans wa Rayvanny nje ya WCB sio wengi kivile kuwazidi wanaotoka WCB. Anasema hicho kitu cha WCB fans kipo tu huku Instagram, kwenye digital platform sehemu na sehemu zingine hakuna kitu kama hicho. Mtu kama akitoa wimbo mkali watu watasikiliza, watastream, watadownload. Anasema kwamba ndio maana unaona Rayvanny kuna sehemu nyingine anamzidi hadi Mondi, na kuna sehemu nyingine pia Mondi anamzidi. Kwao ndio iko hivyo. Nadhani huyu ameongea point. Kwa sababu kwamba ma team yako Instagram, lakini ukitoa ngoma kula inaga babu
Kuna mashabiki wa Instagram na mashabiki wale. Yeah. Mtu anasikiliza ngoma kali.
eti mimi Konde Gang nisisikie wimbo wa Diamond.
Ngoma kali je, ngoma kali mtu anasikiliza. Yaani kama kweli ni mpenda. Yaani tukiachana kumpenda msanii, ukawa ni mpenda mziki mzuri kama nilivyo mimi, basi unaweza ukawa una enjoy, ukachukua ukawa unasikiliza nyimbo za wasanii karibia wote.
Kwa sababu kwamba da huyu jamaa anamuiga Harmonize kwa kila kitu.
Kwa sababu kwamba Mwigi anamfunza jeuri kama yeye Harmonize anavyomfuatilia Mondi na kufanya kila Mondi anachokifanya. Huyu dogo anataka kumweka sawa kwenye sehemu yake. Kwa sababu kwamba hapa hamna kitu, hana nguvu alonayo Harmonize Rayvanny. Kwa sababu kwamba dogo gani sasa? Kwani huyu naye ni mwanamuziki au mwanamiereka? Eti Harmonize. Kwa sababu kwamba mimi huyu mjinga mi simpingigi. Ukisikia chui basi jua kishanuka. Sio yule Baharesa haeleweki ni kwaya, haieleweki kaimba au kaongea. Yaani Harmonize bwana. Hamo mavi. Jamani.
Wanamchukia mwamba, lakini Mwenyezi Mungu kawampa, anazidi kutoboa tu kila siku.
Lakini ile ngoma ni kali.
Yaje hiyo?
Si ndio hiyo mwanko unielewi babu.
Hamna kabisa. Yo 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 yo. Ngoma gani?
Yo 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 yo. Wamegasa kwamba simtaki Rayvanny. Kwa sababu kwamba huyu naye wao walipotoa albamu zao, yeye Mbosso na Lavalava, mwenzao alitulia akawapa nafasi, hata ngoma hakutoa mpaka watu wakadhani ameacha mziki. Sasa wao hata kusapoti tu kazi za mwenzao hapana. Sema kwamba kesho utasikia oh, Diamond ana roho mbaya, taki wenzake waendelee.
Okay.
Kwa hiyo wanaanza kumstukia Rayvanny kama anataka kuzima EP ya Mondi.
Nitakuzima EP ya Mondi. Leo si ndo kunakuwa na nini ile premiere, wanacheki video zote za Mondi tarehe 23 leo.
Tarehe 23.
Leo watakuwa hapa Mlimani City na kinukisha tena kama kawaida. Kwa maana yake mmekula hela.
EP babu imefanywa.
Yaani haijaingiza hela mpaka inatoa hela tu. Inaendelea kulamba hela.
Kwani mwezi umeshakamilika?
Toka imetoka? Basi kwa tarehe 11 juzi tu hapa.
Kwa bado. Kwa maana yake haijaingiza hata chembe babu.
Bado sana. Hata mia, hata mia. Kwa maana yake leo wakiangalia video zote.
Kwa sababu hapa anategemea mavuno ya digital. Na digital maana yake ni mwezi.
Kwa sasa hivi naona pia inafanya vizuri kwa sababu naona Boomplay ilikuwa kama hivi milioni 40 sijui. Alafu na audio make ameona ameposti na milioni 4.
Natembea babu.
Yaani sehemu tofauti, natembea sana. Mwamba atapata. Anawekeza hela alafu anajua anapata hela. Ndio kwamba mtu unataka utoe hela upate hela. Kwa sababu bado anaendelea. Leo video zote 10 ziko tayari na leo rasmi leo watu wanaanza kuzicheki.
Video zote 10.
Nyimbo zote 10 video zipo zimekamilika.
Jamaa kumbe alifanya kazi babu.
Amejipanga.
Unakuta albamu yote na video.
Watu washikaji wanaendaga wanakuwa serious na kazi. Na watu wanasema kwamba Harmonize kama vile anafeli kwa sababu high school video ambazo zimeshafanyika ni chache sana. Alafu ukiangalia kuna nyimbo nyingi, nyimbo 20 kwa video kama 4 sijui, kwa bado kama video
Yaani high school toka ameitoa video ambayo aliongezea pale ni Outside na Serious Love.
ni outside na Serious Love ya 2 tu, nyingine ni teacher kwa hiyo ilikuwepo Mandaka hiyo sijui.
Yaani zile ambazo alizitoa kipindi bado hajazitolea video, aliongezea ni 2 tu.
Kwa maana yake unakuta sasa anakuwa anaachia magoma mengine Bakhresa, wakati mle kwenye album kuna video itakuwa zifanyike.
Okay,